Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya waziri mwenye dhamana na michezo Dr. Harrison Mwakyembe kupendekeza wachezaji wa kigeni wapunguzwe katika ligi kuu Tanzania bara, wadau mbalimbali wameonekana kuipinga hoja hiyo ya waziri Mwakyembe. Haji Sunday Manara ambaye ni afisa habari wa Simba Sports Club ni kati ya wadau waliopinga hoja hiyo ya kupunguza wachezaji wa kigeni katika ligi kuu Tanzania bara kwa kuandika maoni yake kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, akianza na kichwa cha habari kinachosema tunajiandaa kukosea zaidi. Wakati huu janga la ugonjwa hatari wa korona likichechefya dunia, habari kubwa ya kispoti nchini ni kuhusiana na wazo la mheshimiwa waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe la kutaka kupunguzwa kwa idadi ya wachezaji wa kigeni wanaocheza katika ligi kuu nchini toka 10 wa sasa na kufikia 5. Hoja ya waziri ni kuwa wachezaji wageni wanawanyima wachezaji wetu wazawa fursa zaidi ya kucheza na hatimaye kutokuwa na kikosi bora cha timu ya taifa. Hapa ndio tunajiandaa kukosea zaidi, maana huko nyuma tushakosea sana kiasi cha kwamba leo Tanzania sio nchi bora katika mchezo huo unaopendwa zaidi duniani. Tumekosea kwenye mipango yetu na maamuzi yetu kama hayo, lakini tunaona haitoshi na sasa tunajiandaa kukosea zaidi ili Tanzania isifanikiwe kisoka. Ndiyo, makosa yetu ni kuona Tanzania ni kisiwa na inaweza kuja na mikakati na mipango tofauti na tukaweza kuwa bingwa wa Afrika na hata dunia. Tunaweza kufuta mashindano ya vijana na watoto kote kuanzia ngazi za mitaa hadi mashuleni na tukawa na ligi bora duniani. Tunaweza kuviachia viwanja vya watoto kuwa makontena ya kuuzia pombe na bado tukawa na rundo la vikombe vya kimataifa. Tunaweza kugeuza viwanja vya Jangwani stendi ya mabasi na bado siku moja Tanzania ikamtoa Messi na Ronaldo kwa wakati mmoja. Kiufupi, Tanzania tunajua kuliko Misri au Ghana katika soka na tuna mipango mizuri kuliko hata Uholanzi, labda tunawazidi kidogo tu Brazil na Morocco. Wakati nchi nyingi zinatenga uzalishaji wa wachezaji wadogo katika vituo vyake imara vya mafunzo ili kuwa na timu bora ya taifa, sisi tunafikiria kuwa na ligi ya wazawa watupu kina Makumbi Juma na Moses Mkandawile. Wakati nchi nyingine za Kiafrika zinajitahidi kuwawekea mazingira rafiki na kutoa fursa zaidi kwa wachezaji wao kwenda kucheza soka la kulipwa Ulaya ili wawe na kikosi bora cha timu ya taifa, sisi tunaona dawa ya timu imara ya taifa ya Tanzania ni kuwapunguza kina Kagere na Morrison na kuwaachia kina Tenende na Kayeta wawe peke yao ili tupate Taifa Stars ya ahadi. Sijui tunafeli wapi? Tunaendelea kuchagua kushindwa kila siku kwa mipango ya kivyetu vyetu, kwa mikakati ya kisiwa chetu chenye wajuzi kuliko nchi yoyote ulimwenguni, kisiwa ambacho sio ajabu kukuta mwanasiasa anageuka kuwa kocha wa mpira na daktari wa binadamu kuwa mkurugenzi wa idara ya michezo nchini. Wakati nchi nyingi kama sio zote Afrika zinatumia wachezaji wanaocheza soka la kulipwa nje ya bara hili kwenye timu zao za taifa, kisiwa chetu cha wajuzi kinafikiria kiendelee kuwatumia kina Ikupilika Nkoba wa Lipuli, kuwafunga kina Mo Salah wa Liverpool na Misri na kina Mahrez wa Manchester City na Algeria. Hii ni kuamua kushindwa asubuhi tu. Hivyo hatujui kuwa bila wale wachezaji wa nje ya nchi Simba isingeweza kufuzu kwenye hatua ya makundi na hatimaye robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika? Labda tuna lingine, lakini kwa hili la kupunguza idadi ya wachezaji wa kigeni katika ligi kuu halitusaidii timu ya taifa wala mpira wetu kwa ujumla. Zama zimebadilika na mpira wa miguu umebadilika sana. Soka sasa ni biashara kubwa duniani. Soka sasa sio mchezo wa wanasiasa kutengeneza majina yao, ni mchezo wenye weledi na unaingiza mapato makubwa kuliko mchezo wowote kote ulimwenguni na Tanzania ikiwemo. Sizungumzii mapato ya mlangoni pekee. Fikiria kodi ambayo serikali yetu inapata kutokana na sekta hii inayojirasimisha yenyewe. Fikiria pia uwanja ule mkuu wa taifa ungepataje idadi ya mashabiki 60,000 bila shughuli za uhakika za kina Kagere na Clatous Chama? Hebu ngoja niulize, kabla ya ujio wa hao wachezaji 10 wa kigeni, lini tulishawahi kucheza kombe la dunia? Lini tulishawahi kuwa mabingwa wa Afrika? Wakati wanacheza kina Kiwelo Musa na Ibrahim Magongo pamoja na Waswahili peke yao, tulishawahi kufuzu hata mashindano ya vijana chini ya miaka 17 katika ngazi ya dunia? Halafu tupige hesabu nyepesi tu. Vilabu vya ligi kuu vipo 20. Ni klabu tatu pekee zenye idadi ya wachezaji 10 10 wasio wa raia wa Tanzania. Kwa hiyo ni wachezaji 30 tu labda na ziada nyingine 10 kutoka vilabu vingine kati ya wachezaji zaidi ya 500 wanaocheza ligi kuu. Sasa hao wachezaji 40 ndio wanaofanya tusifanye vizuri timu ya taifa. Hao wengine wanashindwa nini kutupeleka World Cup?
Waingereza walianzisha utaratibu huu na ikaja kuwagharimu baada ya kuona vilabu na hata timu yao ya taifa haikufaidika na ubaguzi huu usio na tija. Serious, tunaweza kumfunga Mazembe na kina Boko peke yao bila uzoefu wa kina Morrison na Chirwa? Nisiandike maneno mengi nikamkwaza waziri wangu na baba yangu ambaye aliwahi kuniambia baba yako Sunday ni zaidi ya Okocha uwanjani. Ila kwa hili daktari bingwa wa sheria itakuwa kwa bahati mbaya hakulitafiti kama PhD inavyotaka. Serikali ije na mpango wa uwekezaji katika uwanda wetu wa soka, ije na mpango wa kusomesha watu wetu wawe makocha bora, isomeshe wataalamu wetu wa mambo ya utawala katika michezo, itujengee football academies za kisawasawa kama za nchi za wenzetu, halafu tuone kama Simba, Azam, Yanga watahangaika kuwasaka kina Molinga na Yakubu. Tukizalisha wachezaji wa uhakika toka kwetu, kwa nini tumtafute Clatous Chama? Kwa nini Azam wawe na kipa mwenye mikono 100 kama Balola? Mbona Simba inaye Jonas Mkude na haihangaiki kusaka mbadala wake? Cha ajabu Simba na Azam ndio timu zenye vikosi imara za vijana na asilimia kubwa ya wachezaji wanaocheza katika vilabu vingi vya ligi kuu wamezalishwa pale. Waona Yanga wanafikiria kushindana na wakubwa wenzao huko. Unafikiria kumfunga Esperance na Masatu Magesa? Ah, mzee wangu Mwakyembe, tuonee huruma kidogo. Tutashindwa kutimiza ahadi ya Mheshimiwa Rais kuleta kikombe cha Afrika. Tutakuwa kama miaka ile, raundi ya awali tu auti. Hayo ni maoni ya Haji Sunday Manara akiandika kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii tarehe 27 mwezi wa 4 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.